Bwana asifiwe. Majina yangu ni Esther Macharia na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka Kajiado County, kanisa la Full Gospel, mahali inaitwa Bissil, na Yesu ni Bwana. Niko na neno la Bwana maana Biblia inatuambia kwamba tufarijiane katika neno la Bwana. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati kama huu, wakati ambapo kila mmoja wetu analihitaji neno la Mungu. Kunalo neno Bwana ameliandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na liko katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 na mstari wa 41, na nitasoma. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu ya mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda mara tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mpaka mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana asifiwe. Hilo ndio neno la Bwana ambao ametupatia siku hii ya leo. Nataka nikwambia kwamba wakati kama huu ni wakati ambapo hakuna kitu kingine tunaweza kujifariji nalo ila neno la Mungu. Mimi na wewe wakati huu tunahitaji neno la Mungu, neno ambalo ndio litatia mioyo yetu nguvu, kwa sababu kuna vitu ambavyo mbeleni labda tulikuwa tunazishikilia lakini sasa havimo tena. Labda kuna mwingine alikuwa na nguvu ya kazi yake lakini saa hii hakuna. Na kwa hivyo ndio maana Mungu anatunenea siku hii ya leo ili tusiwe wa kuishiwa na nguvu. Biblia inatuambia kwamba mahali ambapo tumesoma, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eliya. Na Eliya ikafika wakati moja alikuwa amekasirika, maana Israeli walikuwa wanaongozwa katika kipindi cha Ahabu ambaye alikuwa amemuoa mke alikuwa anaitwa Yezebeli. Na kama vile tunajua ni kwamba Yezebeli alikuwa amefundisha watu wa Mungu kuabudu miungu mingine. Na kwa hivyo Elijah akawa amekasirika na jambo lile. Na alipokasirika akasema ya kwamba na hakutanyesha mvua mpaka nitakaposema. Na Biblia inatuambia ya kwamba akakaa muda, na kwa muda wa miaka 3 Israeli hakukuwa na mvua. Na wakati moja Bwana akamtokea akamwambia, enda sasa ukajitokeze kwa Ahabu. Na wakati alienda akajitokeza kwa Ahabu, alienda na akakutana na Ahabu. Na wakati alikutana na Ahabu, akamwambia kusanya watu mlimani. Na walipokusanyika mlimani, akaenda akamwambia, sasa nataka ijulikane ni Mungu mgani ambaye ako na nguvu. Na wakati alimwambia hivyo, Ahabu akakusanya watu mlimani, na walipokuwa mahali pale, Elija akasema ya kwamba na sasa nataka tutengeneze madhabahu mara mbili. Na walipotengeneza madhabahu, ikawa moja imetengenezwa kwa miungu ambaye ni ya Baali, na ingine ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Na wakati walitengeneza na wakatandika nyama ya kuchomwa, akasema hatutaakisha moto, lakini kile tutafanya, nyinyi mtaomba Mungu wenu na mimi nitaomba Mungu wangu, na yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu tutakayemtumikia. Na wakati alipomalizia hapo, ikawa sasa walipomalizana na madhabahu, akaambia nyinyi ndio mtatagulia, iteni Mungu wenu huyu Baali ili ashuke na achome dhabihu hii. Na wakati walipoitana hawa manabii wa Baali waliitana na wakawa wamechukua masaa mingi sana, lakini wakati ambapo walikuwa sasa wamefika mwisho, Elijah akasikia sasa ni nafasi yake, na katika nafasi yake akasema ya kwamba sasa wakati ni huu wangu na mimi nimuite Mungu wangu. Na wakati Elijah alipomuita Mungu wake aliweza kushuka. Na baada ya hiyo Mungu aliposhuka na kujibu na moto, akawaua wale manabii. Baada ya kumalizana na hiyo mambo ya dhabihu, akamwambia sasa Ahabu, sasa ndio hapo tumefika mahali alikuwa akimwambia Ahabu, sasa enda nyumbani ule na unywe, kwa sababu imejulikana ya kwamba Mungu wangu ndiye Mungu. Na yeye Elijah akapanda juu ya mlima kama vile tumesoma. Na alipopanda juu ya mlima, Biblia inatuambia kwamba alienda akalala akakaa kifudifudi, kichwa yake ikiwa imeinama na kuiweka chini ya magoti yake. Na akiwa mahali pale akamwambia mtumishi wake, enda utazame na uangalie kama kuna mvua, uangalie kama kuna dalili. Na mtumishi wake alipoenda mara ya kwanza hakupata kitu, mara ya pili hakupata kitu pia. Na akaendelea hivyo, na Biblia inasema mpaka nafasi ya saba. Mara ya saba akasema ya kwamba nimeona wingu dogo ambaye linakaa kama mkono wa mwanadamu. Na kupitia kwa hiyo Elijah akawa na matumaini ya kwamba kwa sababu Biblia inasema alikuwa amesikia sauti, sasa akaona dalili na akaona ya kwamba mvua itashuka. Siku ya leo nimekuja na neno la Bwana mbele zako. Nasema ya kwamba wakati huu ninajua tangu mambo kipindi hiki cha ugonjwa kilipofika, kuna mambo mengi sana tumekuwa tukipitia. Kuna ugumu mwingi. Mimi na wewe tunajua ya kwamba tumeitana. Maybe umekuwa ukiombea jambo hili liweze kuondoka. Umekuwa na mzigo wa kuombea nchi yetu tupate mabadiliko. Lakini kila wakati unapojaribu kusikiliza saa 10, unakuta habari inayotolewa ni kwamba leo kumekuwa kumevuja rekodi, kwa sababu wale watu wameongezeka katika ugonjwa, wamekuwa ni wengi zaidi. Hatujawahi kupata hesabu ingine kama hiyo. Na maybe unaweza kufika mahali pale usikia kwamba unavunjika moyo, kama vile hata nami wakati mwingine ninaomba na ninasikia nimevunjika moyo, lakini Biblia inatuambia ya kwamba wakati Elijah alipoona hiyo wingu dogo, yeye hakuona udogo wake, lakini alikumbuka sauti aliyoisikia, na alipoona hiyo akajua hii ni dalili ya mvua mkubwa. Na kwa hivyo nataka nikwambie hivi, wewe ambaye unasikia umefika mwisho, wewe ambaye unasikia sasa mambo yangu imefika mwisho, wewe hauoni kesho yako, nataka nikwambie Biblia inasema ya kwamba heri umbwa iliyo hai kuliko simba ambaye amelala. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi na wewe tuko hai, na ninajua ni sisi ambaye tutaona ukuu wa Mungu, ni sisi ambaye tutaona Mungu akitenda mambo makubwa. Kwa hivyo inuka na ujikungute uvumbi, ujue ya kwamba kuna matumaini. Vile Mungu amekuamsha siku ya leo ukawa hai, vile Mungu ameniamsha siku ya leo nikawa hai. Mimi sio mgonjwa, wewe sio mgonjwa, na hata kama wewe ni mgonjwa, kuna matumaini kwa sababu roho yako igali iko hai. Na wakati kama huu Bwana anasema ya kwamba ana uwezo wa kutenda mambo makubwa. Ni jambo gani lilo ambaye Bwana hawezi? Ni jambo gani ambaye linaweza kumshinda Mungu wangu? Ni jambo gani linaweza kumshinda Mungu wako? Ni kweli umezingirwa na mambo mengi. Ni kweli ukiangalia mbele hauoni. Lakini nataka nikwambie ya kwamba nimeona, Bwana asifiwe. Nimeona kama vile Elijah alivyosema ya kwamba ameona wingu dogo. Nataka nikwambie siku ya leo, wingu hili dogo ni mkono wa Mungu. Ni neno la Mungu. Neno moja la Mungu linaweza kutufanya tuishi. Neno moja la Mungu linaweza kutuinua. Neno moja la Mungu linapokunenea siku ya leo, usikia kwamba hilo ndilo tu ambao utakimbia nalo. Hilo ndio litakupatia tumaini. Hilo ndio litakuonyesha ya kwamba Bwana yu karibu na anakuja. Biblia inasema ya kwamba wakati huu haukuwa umeenda sana, na mvua ikanyesha, na mvua ikawa ni kubwa. Wakati tumekuwa na kipindi hiki kigumu, maybe tumekuwa na wakati wa kulaumiana, tumekuwa na mahali ya kujirudia. Maybe unaona ni makosa yangu, unaona nimefanya hivi ama nimefanya lile lingine. Lakini nataka nikwambie ya kwamba huu sio wakati wa kuangalia hivyo. Ni wakati wa kuangalia Mungu, ni wakati wa kumtazama Mungu. Daudi akasema ya kwamba ninayainua macho yangu na kutazama milima. Siku ya leo inua macho yako. Wewe ambaye unasikia umefika mwisho, uko na watoto wako hapo. Wakati ulipolipa school fees, Dhani watoto wataenda na maybe hiyo pesa ulikuwa umekopa na ukaona kitambo hawa watoto warudi nyumbani nitakuwa nimelipa hii deni. Lakini wakati ambapo watoto wamekuja nyumbani, sasa ile pesa unatafuta na wanakula. Ukienda ukitafuta 600 wao wanakula 700. Na unakuwa sasa una mzigo mzito ndani ya moyo wako. Na wengine hata tumeona wamekuwa wakiishi katika uchungu mwingi wa moyo. Wamekuwa wakiishi katika, yani wamekuwa wakiishi katika kuvunjika moyo. Na wakati mwingine unakuta wengine wameinukania kama ni mme na mme na mke. Wakati mwingine mke ndiye alikuwa anafanya kazi na sasa amefutwa, anakaa nyumbani na mme naye hana kitu. Wanapoingia kwa nyumba kuangaliana, mwingine akisema niwekee chai, mwingine anaamuka na hasira zake. Na unakuta ya kwamba wakati huu watu wengi wana mahasira nyingi. Lakini nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, sio hasira ambayo itatusaidia. Kile kitakachotusaidia ni kumtazama Bwana na kumtazama Mungu, kwa sababu unaweza kuwa sahihi hakuna kitu unaona, maybe uko katika mara ya kwanza na hakuna kitu unaona, hakuna dalili unaona ya matumaini. Lakini nataka nikwambie ya kwamba endelea. Wewe ambaye unasema nimeomba mara mingi, nataka nikwambie endelea. Nataka nikwambie endelea tu, kwa sababu kuna matumaini. Mungu huyu tunayemwamini, yeye siye mdhalimu. Hajatuleta katika ulimwengu huu akiwa hana bajeti yetu. Bwana asifiwe. Lakini ametulete akiwa anajua mahitaji yetu yote ya kila siku. Na yeye kwake kubadilisha hii mambo yote ni siku moja tu. Kama vile baada ya miaka 3 kulinyesha siku moja na dunia ikapata maji na wakati na mavuno ikaanza kupatikana. Na hivyo ndivyo ambavyo hata siku ya leo anaweza. Nataka nikwambie saa hii unapitia kipindi kigumu, lakini maybe kufikia mwisho wa mwaka huu utakuwa unaimba wimbo mpya, utakuwa umeshuhudia mambo mapya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikunenee nikwambia kwamba umtazame Bwana. Neno la Mungu liko hai. Namshukuru Mungu kwa sababu siku hizi tunalisikia neno la Mungu kila wakati. Lakini wakati tunapoendelea kutazama mambo ya dunia, tutakuwa wa kuvunjika moyo. Wakati mwingine naangaliaga taarifa za siku hizi na ninasikia ni kitu ambaye inaweza kukuonesha kama hakuna kesho. Kwa sababu ukisikia mara ya kwanza ile taarifa wanalete kuhusu watu wangapi wameongezeka wa corona. Ile taarifa ya pili wanalete ni nani wamepigana na bwana yake. Ile ripoti nyingine wanalete wanasiasa wanatukanana mpaka wapi. Ile ripoti nyingine wanalete ni nani anakuwa wa kuimpichiwa. Lakini mambo haya yote ni ya kuvuja moyo. Ile watu, lakini namshukuru Bwana kwa sababu katikati ya hao utakuta kuna watu wanaleta neno la Mungu, na hilo ndio ambaye unafaa kulizingatia, maana neno la Mungu tangu nilipoanza kulisikia linatia moyo wangu matumaini. Ni kweli tumewahi kupitia mambo mengi, na nataka nikufundishe ya kwamba kila wakati utakapolishika neno la Mungu na uamini, Mungu atatenda kazi. Kuna wakati mmoja nilikuwa napitia katika kipindi kigumu. Nilikuwa na mtoto wangu na alikuwa ni mgonjwa sana, na ile ugonjwa alikuwa naye ilikuwa inanitia wasiwasi, na nilikuwa naona sasa ni mimi nimefika mwisho, kwa sababu maybe sina mtoto mwingine. Lakini wakati ambapo ilifika na sasa tukampeleka hospitali na ikawa tunagojea maripoti, nikaenda kuona mama mwingine, na huyo mama pia naye alikuwa na mtoto mgonjwa. Sasa mimi ninagojea ripoti na sijui naambiwa ni ugonjwa gani, na nikawa nimefika mwisho. Nikawa sasa nimeomba na ninaona kweli Mungu tafadhali tu nisikie. Naweza kuwa ninaongea na mtu ambaye amesongwa na mawazo. Unaangalia jamii yako unaona imeisha. Unaangalia jamii, familia yako unaona sasa hii jamii yangu nimekaa naye, sasa sijui nitaielekeza wapi, kwa sababu kazi yangu imeenda. Wengine wako na maloans ambaye wamebeba, hawajui watalipa na nini. Wanapotazama wanasikia kabisa wamevunjika moyo. Lakini nataka nije na neno la Mungu nikwambie ya kwamba huyo Mungu aliyenitembelea amenisaidia na mtoto huyo akawa wa kupona, hata kama alichukua muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo alipona. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba mimi ni shahidi ya mambo mengi ambaye huyu Mungu ninayekuambia habari yake amenitendea Mimi binafsi. Na kwa hivyo ninapokuongelesha siku ya leo, ninakuongelesha kama shahidi, na hata kama saa hii naweza kuwa niko na challenges, lakini nina imani mbele za Bwana ya kwamba yote yatapita. Na ninataka nikwambie ya kwamba hata saa hii yote yatapita. Mambo haya tunaona magumu hivi, biashara zetu zikiwa zimeenda chini hivi, nataka nikwambie ya kwamba haya yote yatapita na Mungu wetu atasimama na tutaonekana tena. Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14 na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba kwani yuko matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana asifiwe. Neno la Mungu mahali hapo ni Ayubu alikuwa akinena, na anasema ya kwamba anajua kuna matumaini. Ayubu tunamjua ya kwamba alipitia mateso mengi, kama vile tumewahi kusoma katika Biblia ama vile unasoma hata wakati wa leo. Unaona Ayubu ni mtu alikuwa na mtu na heshima zake, ni mtu alikuwa na watoto wake, mtu alikuwa na mali yake mingi. Lakini katika hiyo mambo yote, wakati ukafika na hiyo mambo yake yote ikawa ya kutoka kwake, ikawa ya kupotea. Na sasa yeye akabaki, na hakubaki akiwa mzima, alibaki akiwa pia naye ana uchungu wa mwili wake. Na anasema ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba wakati ule alikuwa mahali pale, alikuwa na uchungu mwingi sana, na mpaka mwili wake ukawa umejaa majivu. Na yeye akakaa kwa majivu akijikuna na vipengele vya nyungu kwa sababu ya uchungu uliokuwa ndani ya moyo ya mwili wake. Namshukuru Mungu kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. Na Ayubu hakumtukana Mungu, lakini alisema ya kwamba ijapokuwa ninapitia haya yote, kitu kimoja ninajua, nitazidi kumtumainia Bwana. Nitazidi kumtazama huyu Bwana, kwa sababu akasema ya kwamba ninajua kuna matumaini. Sisi zote tunajua miti, na miti wakati mwingine kuna miti aina ile ambaye ukiikata utafikiria mambo yake imeisha, na utaweza kuona kama imekaa, imenyamaza na imekauka. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wakati inafika, itakaposikia harufu ya maji inachipuka tena na inatoa miche ambayo iko maridadi maybe hata kuliko ile ya kwanza, na miche ambaye ni mingi kuliko ile ilikuwa ya kwanza. Na kwa hivyo nataka nikwambie siku hii ya leo, usikome kumtumainia Bwana. Ayubu akasema ya kwamba mimi ninajua jambo moja, ya kwamba nitamuona Mungu. Na anasema najua mtetezi wangu ako hai, na wakati utafika na nitamuona na macho yangu mimi mwenyewe. Ebu ukasimame siku ya leo na neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba uhai wako, limebeba matumaini. Na ninajua ya kwamba ukinena kama hivyo ambavyo Ayubu alivyonena, akanena ya kwamba anajua mtetezi wake ako hai. Hata wewe siku ya leo, hebu ukajue ya kwamba mtetezi wako ako hai. Ukajua ya kwamba Mungu anashughulika na wewe, anashughulika na mahitaji yako. Nakumbuka wakati Yesu alipokuwa msalabani, na kabla hajafika msalabani kuna kipindi alikuwa ameenda na wanafunzi wake juu ya mlima, na wakaenda akawaambia kaeni hapa ili muombe. Naye akaenda kando kidogo kama vile maandiko inatuambia. Na alipoenda kando kidogo alienda na akalia. Na alipokuwa akaomba, na alipoomba alirudi akaja kwa wale wanafunzi akauliza, kwa nini hamuombi? Endeleeni kuomba. Na akawaacha tena. Aliporudi tena akakuta wao hawaombi. Lakini anawaambia hamwezi mkakesha hata lisali moja kwa kuomba. Maana Yesu alikuwa moyo wake unasumbuka. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba hata kama unasumbuka siku ya leo, kumbuka kuna Mungu anayekusikia. Mungu hajakuachilia, Mungu hajakusahau, anakupenda kuliko mwanzo. Na ninajua ya kwamba kile kitu ambayo imekufanya akuamushe ni kwa sababu anakupenda. Na kwa hivyo wacha kuvunjika moyo, tumainia Bwana, mngojee Bwana, mngojee Bwana, kwa maana wakati wake utafika, na wakati utakapofika, mara ya saba itakapofika, yeye atakuja na ataleta jibu kwa ajili ya maisha yako.
Ninajua ya kwamba mpendwa, vile siku ya leo utakapokubalia neno la Mungu liingie katika moyo wako, litafanya kazi, kwa maana neno la Mungu liko uhai, halikai kama maneno ya watu, halikai kama maneno ya baba yako ama ya watu wenu, lakini ni neno la Mungu ambaye linatuambia usifadhaike moyoni mwako, bali umngojee Bwana, umtumainie Bwana, kwa sababu yeye kwa wakati wake atakuja. Namshukuru Bwana kwa sababu najua ya kwamba utakapozidi kumtumainia Bwana, naye atakuja na wewe utakuwa wakubarikiwa. Nataka nifikishe ujumbe wangu hapo, nikwambie zidi kumtumainia Bwana. Na wewe ambaye haujuani na Bwana, ninaomba ya kwamba upeane moyo wako kwa Kristo, kwa sababu wale ambaye wako na Kristo wana matumaini. Hauwezi ukamtumainia Bwana kama haumjui. Fanya urafiki wako na yeye. Kaa mbali na dhambi ili uweze kumfurahisha Bwana, naye ukimfurahisha na wewe utafurahia. Na jina la Bwana libarikiwe sana.